Taarifa kwa vyombo vya habari. Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi, katika kuimarisha ulinzi na usalama, tunaendelea kufanya doria na misako mbalimbali ili kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu ambao lilifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wakiwa na mali za wizi ambazo ziliibiwa katika maeneo mbalimbali. Katika misako hiyo iliyofanyika kwa kipindi cha mwezi Oktoba 2023, tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 196 kwa makosa mbalimbali. Kati yao 158 wanajihusisha na matukio ya wizi, unyang'anyi, uporaji, uvunjifu, uzembe na uzururaji. Watuhumiwa hao pia wamekutwa wakiwa na vielelezo mbalimbali kama vile pikipiki moja, viti vinne vya plastiki, viti 7 vya mbao, ndoo ndogo 6, unga wa sembe, gesi miani, televisheni 5 kubwa na kompyuta mpakato, laptop 2 aina ya HP, redio sabufa 6 aina ya Sipiano, godoro nchi 5, 5 nchi 6, shata za aluminium bando 3, jiko la umeme kampuni ya Raki, baskeli ndogo moja, sport, sufuria 2, sahani ya udongo 17, betri 2, pasi ya umeme 2, mikoba ikiwa tengani pamoja na vitambaa. Pia tumefanikisha kukamata watuhumiwa 9 wakiwa na nyara za serikali, jino moja na vipande 4 vya mnyama pori aina ya tembo. Watuhumiwa 12 wamekamatwa wakiwa na pombe haramu ya moshi kiasi cha lita 420. Watuhumiwa 14 wamekamatwa na dawa za kulevya zizaniwavyo kuwa ni bangi kama kete 42 sawa na gramu 22. Vile vile tumewakamata watuhumiwa 13 wanaojihusisha na matukio ya mauaji wakiwa na vielelezo silaha wanazotumia kutekeleza uhalifu huo, mauaji wakiwa na vielelezo kama hivyo, ambao ni nondo, vipande viwili, panga, marungu pamoja na bajaji moja aina ya TVS yenye namba za usajili MC 643 DCE wanayotumia kwa njia ya usafiri wa kutokea eneo na kwenda kwenye tukio. Mara baada ya kumaliza kutenda uhalifu huo, wao wanatumia kurudi. Vile vile watuhumiwa hao bado tunaendelea kuwahoji. Mara baada ya upelelezi kukamilika, tutawafikisha mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili. Pia baada ya zoezi hilo la usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari kumalizika, tumeanza kufanya misako kwa wale waliokaidi kuzisalimisha kwa hiari. Tumefanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja na silaha 2 aina ya gobole. Katika upande wa misako ya kesi mahakamani, jumla ya watuhumiwa 146 wamefikishwa mahakamani, ambao watuhumiwa 74 wamehukumiwa vifungo gerezani. Watuhumiwa 22 wamehukumiwa kulipa faini. Watuhumiwa 6 wameachiwa huru na watuhumiwa 46 bado kesi zao zinaendelea mahakamani. Rai kwa wananchi. Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi linashukuru wananchi kwa kuendelea kushirikiana na Jeshi la Polisi katika nyanja mbalimbali katika kukabiliana na uhalifu. Ni waombe wananchi wa mkoa wa Katavi, kwa wale walioibiwa vitu tajwa hapo juu, waweze kufika katika vituo vyetu Vya polisi kati wilaya ya Mpanda, Mlele, Tanganyika wakiwa na nyaraka za uhalifu wa vitu hivyo kwa ajili ya wananchi. Pia niwaombe wananchi wa mkoa huu wa Katavi wawe bega kwa bega na jeshi la polisi kuendelea kutupatia taarifa za uhalifu, kwani wahalifu hao wanao kwenye majumba yao. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, wamenipa msaada wa kutosha, na vile vile waendelee kuendelea kutupatia taarifa za kiuhalifu kama wanavyoendelea. Na mkoa wetu sasa hivi, mkoa wa Katavi upo salama, tunaendelea na doria na misako, tunaendelea kufanya doria na wananchi na vikundi vya ulinzi shirikishi. Vikundi vya ulinzi shirikishi, nawaomba wasife moyo, waendelee kufanya kwamba ile taarifa ya kusema kwamba hao wa damu chafu walikuwepo eneo hilo. Polisi sisi tuna polisi wa aina mbili. Kuna polisi ambao wanavaa uniform na polisi ambao hawavai uniform. Na taarifa zetu tunazitoa, tunapata taarifa kutoka kwa taarifa kwa intelijensia yetu ya jeshi la polisi. Na vile vile tunapata taarifa kutoka kwa wananchi ambao wanapenda hawataki uhalifu huo, huwa wanatupatia hizo taarifa. Kwa hiyo sisi sio kwamba sisi tunaenda tunazunguka tu, mnatuona tukiwa na uniform labda kwenye gari tunazunguka. Kuna askari ambao wanatumia gari ambazo zipo tofauti, sio za polisi, ambao ndo wanapita wanawakamata hao kimya kimya kwa kufuata taarifa za kutoka kiintelijensia na taarifa kutoka kwa wananchi. Sio kwamba tunaenda tu sehemu, tunafanya kazi kwa uweledi na usasa sasa hivi, na tunafanya kazi sasa hivi kwa uaminifu. Kwa hiyo tunatumia kupata taarifa kutoka kwa intelijensia na tunapata taarifa kutoka kwa vyombo vya usalama vingine, na tunatoa taarifa kutoka kwa wananchi. Ndio maana jeshi la polisi limewekwa falsafa ya tunatoa elimu kupitia falsafa ya polisi jamii. Na polisi jamii tuna miradi mingi sana ya polisi jamii. Mradi wa kwanza ni polisi kata kwenda kule kwenye kata. Kila kata kuna polisi kata moja wa nyota moja yupo kule, anakuwepo kwenye ofisi ya mtendaji. Na anapokuwepo kwenye ofisi ya mtendaji anaongea na wananchi kule, anaongea na wenye viti wote wa kijiji, wenye viti wote wa mtaa, anaongea nao na kutoa elimu ya kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi. Na kila sehemu, mimi mwenyewe mmoja wapo naenda tunaanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi ili tusaidiane. Jeshi la polisi hatuwezi kupita kila mtaa. Ndio maana ipo kila mwenyekiti lazima awe na kikundi cha ulinzi. Kila mwenyekiti wa mtaa lazima awe na kikundi cha ulinzi shirikishi. Tukifanya hivyo, mkoa wa Katavi hautakuwa na uhalifu. Wakituachia sisi jeshi la polisi hatutaweza jeshi la polisi. Mfano kama wale wahalifu, kungekuwepo na kikundi cha ulinzi shirikishi pale, huo uhalifu wote unatokomea, unaisha. Nashukuru Ilembo hapo. Ilembo mimi mwenyewe nimeenda nikasema sasa hivi tunaanzisha kikundi cha ulinzi. Kwa lazima tumeanzisha pale, na mimi mwenyewe natoa mchango wangu kila mwisho wa mwezi. Sasa hivi Ilembo matukio mengi yameisha kwa vile kile kikundi kipo hai, kinazunguka, tunashirikiana na jeshi la polisi kufanya kazi hivyo. Kwa hiyo wananchi kila sehemu watuunge mkono, na wenye viti wote wa mitaa waanzishe vikundi hivyo vya ulinzi shirikishi kwa kushirikiana na polisi kata wetu ambaye yupo kule kwenye polisi kata, na mtendaji na yeye akiwemo, wanaanzisha pamoja hivyo vikundi. Tukifanya hivyo, mkoa wa Katavi tutamaliza uhalifu. Uhalifu hauwezi kuisha kwa jeshi la polisi peke yetu. Lawama mnatupa tu, lakini lawama tupeane wote, wananchi na jeshi la polisi. Wananchi wanafanya ulinzi kwa kupitia vikundi vya ulinzi shirikishi. Wale ambao hawalindi kazi yao kuchangia, kuwachangia wale vikundi vinavyolinda kwa kuchangia kununua nani tochi, kununua na silaha za jadi kwa ajili ya ulinzi huo. Tukishirikiana kwa pamoja, uhalifu utatukomeza, hatutapata lawama yote kwa wananchi. Tukishirikiana pamoja, jeshi la polisi na wananchi, kwa kuanzisha na kuendeleza vikundi hivyo vya ulinzi shirikishi. Na mimi nimepita kwa wananchi kila eneo, nimepita kwa wananchi. Tulishatoa elimu hiyo, wananchi wameikubali na wamesema afande, tunakuunga mkono. Na sasa hivi vikundi vingi vya ulinzi sasa hivi vipo mitaani, tunashirikiana nao, tunafanya doria kwa pamoja. Kwa hiyo naomba tu wananchi waendelee kutuunga mkono jeshi la polisi, Na vikundi vya ulinzi shirikishi viwe hai. Vikiwa hai, jeshi la polisi tunapita tunafanya naye doria. Sehemu zote ni hivyo, hata nchi za nje ni hivyo. Polisi jamii ipo na watu wanafanya ulinzi. Kutegemea polisi hatuwezi, polisi ni wachache. Ndio maana tumepeleka kule polisi kata ambaye mwenye nyota moja kuhamasisha kuanzisha vikundi na vikundi vilivyokufa kuendeleza ili uhalifu utokomee. Yule yupo kule anashirikiana na wananchi wa kule, anashirikiana na mtendaji, anashirikiana na mwenyekiti wa mtaa, anashirikiana na mwenyekiti wa kijiji. Kwa pamoja tutaumaliza uhalifu. Sisi jeshi la polisi tunazunguka, tukienda mtaa huu, mtaa mwingine wanatuona, wanatumonta. Pamoja tunatumia wale intelligence wetu, tunamoja tunatumia hawa askari ambao maandakava wetu na wale wengine ambao wanaofanya anti-robbery, ambao wanafanya nguo nani, hawavai uniform, ndio tunaowakamata kimya kimya na tunawapeleka mahakamani. Sio kwamba sisi tunafanya tu kazi eti tunaenda kwenye baa, hapana. Kwenye baa huko tunaenda kuanzia saa ngapi? Saa 6. Baa inabidi zifungwe, watu waende wakapumzike, wakalale, lakini watu wanaendelea kunywa pombe hadi saa 6. Ikifika saa 6 inabidi baa zifungwe, zibaki zile walizopewa vibali vya kukesha. Lakini bado watu tunagombana nao, hawataki kufunga baa ikifika saa 6. Ndio hapo wanaanza kutulaumu. Jeshi la polisi, mnaenda kwenye baa kufanya nini? Tunaenda kwenye baa ule muda ulioisha. Tunaenda kuwaambia kwamba waondoke, waende majumbani kwao. Sisi tuendelee kuweka usalama usiku huo wote, na tunafanya hivyo. Sio kwamba tunamwendea mtu tunampiga mtu, hapana. Tunaendelea mtu kumkamata kutokana na taarifa zetu za kiintelijensia. Tunaenda kukamata mtu. Hatuwezi kumkamata, hata muulizeni nyinyi wenyewe, mbona waandishi wa habari nyinyi hamjakamatwa? Kama sisi tunaenda tu tunakamata.